E bana, si tupo Posta Clock Tower kwa Mikoi Kisugu kama ambavyo unamtazama. Kubwa hasa ni wao wamemaliza wakiwa kileleni wa msimamo wa kunde A tunavyozungumza, lakini ndio wapo kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo ni mengi kwelikweli, achilia mbali yale aliyokuwa akiyazungumza, kupenda kubatiza majina mengi, mara nyuma miko vizuruhuda na mengineyo. Young Africans hawamo tena kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hali yako iko vipi Mikoi Kisugu?
Hali iko njema.
Umeamka salama baba?
Alhamdulillah rabbil alamin. Jambo kubwa kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Jumatatu nyingine.
Naam.
Jumatatu yenye amani sana katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Naam.
Yes.
E bana, hongera. Tuja kuona Mwembe Yanga.
Ni kweli kwamba Mwembe Yanga sijatokea kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Lakini kimsingi kuwapongeza wale ambao waliotokea wamekwenda kuonyesha kile ambacho wana Simba tumekwenda kuonyesha juu ya wachezaji wetu. Japokuwa wachezaji wetu walicheza upweke katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini nasi tumeonyesha kwamba tutaendelea kuwapa support. Nafikiri wachezaji waliona, na ndio maana hata spirit ya upambanaji iliongezeka. Matokeo yake wachezaji wamekwenda kutupatia matokeo mazuri. Mwenye haki amepata haki.
E bana, mimi naomba tuanzie Jumamosi tukienda Jumapili. Young Africans imekuwa ngumu kaka. Wapi ambapo nadhani pamewakwamisha sasa kupita kwenda hatua ya robo finali?
Kikubwa mimi naamini uwezo wao. Kwanza Yanga kwa namna ambavyo timu yake alikuwa nayo, alikuwa astahili kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na laiti Yanga angefika mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, ningeamini soka la Afrika limeshuka.
Kwa nini lishuke Mikoi Kisugu? Kwa nini?
Yaani Yanga angekwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ningeamini kwamba soka la Afrika limeshuka. Unapokwenda kutaja mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan unapokwenda kuzungumzia robo finali, unakwenda kuzungumzia mashindano makubwa ya vilabu katika bara la Afrika. Je, leo tukiamini kwamba mashindano haya ndiyo makubwa katika bara la Afrika, tunaamini kwamba uwezo wa Yanga wana haki ya kwenda kucheza robo finali katika ukubwa wa hayo mashindano?
Kwa nini wasiwe na ukubwa huo?
Na ndio maana mimi ndio mwanadamu pekee nilikataa awali. Nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi, nilizungumza Yanga hawezi kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mwaka aliocheza mwaka jana, usiniulize swali kwa sababu kwenye mpira kuna muda mwingine fluke na kubeba, sio uwezo
Sio ubora.
wala sio ubora.
Young Africans hiyo tishio.
Hii Yanga sio bora. Ubora wa Yanga hii inapatikana kwa sababu ya wachambuzi, ndio timu yao.
Yaani kivipi wanaupa ubora?
Ubora wa Yanga unatengenezwa na maneno ya wachambuzi ambao tayari fadhila zimeshawanunua, wanakwenda kuwadanganya watu Yanga ni bora, lakini moja katika vilabu ambavyo si bora katika bara la Afrika ni Yanga.
Kwa maneno ya wachambuzi ndio wanaenda kucheza na kuwapa matokeo.
Kwa hiyo maneno ya wachambuzi yanakwenda kuwabeba kujionyesha Yanga kwamba ni timu kubwa. Jafet, jiulize swali moja, timu kubwa inapambana kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna vitu vitatu unavitafuta.
Cha kwanza
Kitu cha kwanza unakitafuta kwa mujibu wa msemaji wao, maana yake timu ukishinda na kwenda kupanda renki inakwenda nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Lakini kitu cha pili unatafuta mwendelezo ambao unahitaji kuendeleza. Mwaka uliopita ulicheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Lakini cha tatu kuna 2 billion point 2
Fedha hiyo.
taslim brother, dola 900,000.
Kutoka shirikisho.
Ubora wa timu uko nyumbani kwako, unahitaji goli moja. Kama una timu bora unakosaje matokeo?
Ni kwamba hawajui kutumia vizuri uwanjani.
Mimi narudia maneno yangu, mimi haki ya Mungu, Yanga angefaulu kwenda robo ningeamini soka la Afrika limeshuka.
Hautoi sababu za msingi za kuamini soka linashuka. Yaani
Kiwango cha Yanga na uwezo wa Yanga hawastahili kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kwenye mashindano makubwa. Kwa timu ipi?
kwa vigezo vipi?
Wana timu ya kawaida. Hawana timu ambayo inapambana kuhitaji kupata matokeo kapate matokeo. Timu ambayo ukitaka kupata matokeo nguvu kubwa ifanyike nje kwa management, lakini sio nguvu kufanyika kwenye pitch.
Yaani Young Africans wamefikia kuwa na timu ya
Na mimi nawaambia leo niseme ukweli. Wana Yanga wampongeze sana rais wao Engineer Hersi. Wampongeze sana makamu wao wa nani? Arafat Saidi.
Kwa lipi? Kwa lipi?
Wao ndio kuna muda mwingine wanaamua matokeo kwenye klabu yao.
Ni jukumu lao kama viongozi wa klabu.
Na ndio maana nawapongeza kwa sababu 80%
Kwa nini lipongezwe jukumu lako? Yaani wewe kuwajibika kwako kupongezwe?
Maana yake moja, kuoperate kwenye timu ni kutengeneza timu iliyokuwa bora kwenda kupata matokeo kwenye pitch. Jafet, football fitna.
Young Africans wamekosa fitna.
Na ndio maana waandishi wa habari niliwaambia hata ushindi waliokwenda kupata Mauritania dhidi ya Al Ahly Mdumani, diplomasia imefanya kazi na ndio maana walikwenda kupata matokeo. Hizo kodi shehe sifungui.
Kwamba Ibenge aliweka mikono mfukoni.
Yaani wewe zunguka Jafet, hizo kodi mimi sifungui. Nilisema na niliwaambia mkitaka matokeo watani zangu nendeni mkavunje vidole kwa Ibenge. Katika hili mimi nawapongeza, wamekwenda kuvunja vidole wametaka. Wamba wamekuja juzi wale, kocha wao wanaojua kwenye press, waandishi mliokuwepo, amesema amekuja Tanzania kushinda, ametafuta suluhu. Hayo ndio timu kubwa ikipanga malengo yake na kwenda kutimia.
Wale waliingia na matokeo yao kaka, na wamefanikiwa.
Ndio timu kubwa. Leo uko serious, unahitaji kweli matokeo ya kwenda kucheza robo finali klabu bingwa barani Afrika. Timu inaingiza kambini Alhamisi kwa mkea Ijumaa, Jumamosi mechi. Yaani Ijumaa ndio.
Kaka, Yanga wamefikia huko.
Wengine tulikuwa tunapigana ubiriani she.
Toka wametoka Mauritania.
Wengine tumepigana ubiriani.
Kina nani? Kina nani kaka?
Ijumaa mapema tunapiga biriani, unamuuliza mzee kempu vipi, anasema tunaingia leo.
Wewe umesema Alhamisi kuingia Ijumaa.
Ijumaa hiyo.
Kwa maana hiyo kwamba wameingia Jumamosi sasa. Maana
Kambini Ijumaa kuamkia Jumamosi. Unawezaje kwenda kupata matokeo kwa Mwarabu yule?
sasa hiyo Ijumaa si ndio walikuwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa wanafanya mazoezi kaka?
Walipotoka pale unajua walienda wapi?
Sijajua, wewe unajua?
Ndio waliingia kambini eti. Nyinyi kwani waandishi hamjui kwamba Alhamisi wachezaji wa Yanga wanamaliza mazoezi, kila mmoja akaingia kwenye gari kuondoka nyumbani kwake, hamjui hilo?
Kuna
Na nyinyi Sport mpaka picha mnazo, wachezaji wa Yanga wanaingia kwenye magari yao wanaondoka. Walienda wapi? Kambini na majumbani?
Sasa wakitoka pale na magari hatujui wanakoelekea. Kumbe unafahamu.
She, huwezi hata siku moja. Kuna kodi nyingi inahitaji kuzungumza, lakini nyingine kwa sababu diplomasia zinaruhusu kuzungumza. Lakini iko hivi. Leo wewe toka Jafet upate akili, ushakusikia mzungu anaitwa Saidi?
Wapo kaka, mbona
Wamebambizikiwa Mwarabu si yule katoka zake Rufiji na mbona mzungu katoka South Africa, wewe kuna mzungu anaitwa Saidi?
Saidi wapo sasa. She. Kwa nini?
Amtaje mmoja tu zaidi ya kocha yule wa Yanga.
Sasa huyo wewe umemfahamu, lakini wapo masaidi wengi.
Huwezi. Taifa hili kuna muda mwingine lazima watu wako serious na mpira. Rais wa Jamhuri ya Muungano anapambana kuhakikisha soka la nchi linakwenda. Na ndio maana ameweka goli la mama, maana yake anakwenda kusababisha vijana waende kupambana ili timu zipate matokeo. Timu zikipata matokeo nchi inakuwa inasimama vizuri. Lakini mimi nimuombe sana Mheshimiwa Rais, wako watu hawako serious na mpira kwenye nchi hii. Haiwezekani. Taifa hili linakwenda kutiwa aibu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na kuanzia leo marufuku Yanga kucheza mechi pale. Mechi zao peleke KMC.
Mechi za aina gani sasa?
Hata mechi za kimataifa wao wamo.
Sisi KMC ndio uwanja wao nyumbani.
Basi wakacheze kule kule. Sasa hivi ukienda uwanja wa Taifa wapite kama vile tunavyopita watu wengine kwenda Mbagala, tuache Simba tuna burudani zao ba.
Nyama. Umefurahia yani?
Jafet.
Ngoja twende taratibu. Wewe umefurahia Young Africans kutoka?
Sana kosaje kufurahi?
Haijakuuma kwa sababu nafasi ya 5 wameikosa.
Yaani ume nini? Gusa achia.
Kirenki wamekosa nafasi ya 5.
Gusa achia klabu bingwa bye bye. Wakati mimi nasema gusa achia klabu bingwa bye bye, waandishi wa habari mlikuwa mnaona kama vile kituko.
Kwani wewe ulikuwa umeona matokeo kabla ya mchezo?
Mimi nilikuwa nimefanya utambuzi. Unajua, ngoja niwaambie, mimi nilifanya assessment mapema ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana nilitoka katika mbele katika vyombo vya habari nikasema kwamba Yanga hawezi kutoboa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna watu waliniona mimi kituko. Kuna watu waliniona mimi sijui nani kizuruda, lakini mimi mpira naujua na mimi nafanya mpira kwenye assessment. Na Yanga wakimtegemea mwalimu huyu, kila jambo nalipoteza mwaka huu.
Kaka Kisugu.
Wakimtegemea Saidi. Saidi wamtegemee, Yanga wavuke.
Au wamchukue Jackie Majuisi hapo.
Yaani mimi naamini Ali Shabani Kamwe ana uwezo mkubwa kwenye mpira kuliko huyu Saidi.
Kaka, hemu kuwa na adabu na mpira bwana.
Haki ya Mungu nakwambia.
Kuwa na heshima.
Ali ni mwalimu.
Kuwa na leseni ya Ali na ya Saidi.
Wewe fikira yako yule sasa. Ngoja nikwambie. Ngoja nikuulize. Ngoja mimi nikuulize. Hivi uwezo wa yule Saidi kocha wa Yanga na uwezo wa yule dada Edina mnamuita Edina Rema Mourinho, Nani ana historia kubwa kwenye mpira?
Edina Yaani Edna Lema na Ramovic.
Hey, ndio.
Sead Ramovic amecheza hatua ya makundi barani Afrika.
Mashindano gani?
Klabu bingwa.
Kaikuta tayari ishatengenezwa, imekwenda ile na Gamondi.
Sasa tayari imeingia kwenye CV na yeye amehusika.
Nani wewe kachukua lift tu yule?
Sid
Brother Edina ana uwezo mkubwa kufundisha mpira kuliko huyu Saidi. Ally Kamwe ana uwezo mkubwa kufundisha mpira kuliko huyu Saidi.
Sasa bora huyu Saidi kaonekana uwanjani. Hao wengine wanaozungumzia
Walifundisha, kafundisha nani biashara? Ukoona biashara kule?
achana na Edna Lema. Ally Kamwe amefundisha
Ally Kamwe amefundisha juzi timu yetu na akashinda goli ngapi zile, 3 sijui 4.
ile Mr. Nanili.
Sasa kumbe nini?
Sasa kaka.
Wape tabasamu.
Kaka, hebu acha kushusha hadhi mpira kiasi hicho kaka.
Tunakwenda tabasamu. Timu Jobu inatupiga sisi goli 5, timu Kibwana kocha nani?
Ally Kamwe.
Sasa Ally Kamwe unaweza kumvalisha na Saidi?
Sasa ile kaka wewe nawe una
Wewe mwalimu unataka kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Unataka kupeleka timu yako robo finali. Nenda kaangalie game approach. Hey, serious. Game ile approach unaweza kuipeleka timu kumfunga Mwarabu MC Alger.
Kwa kilichokosekana ni nini hasa kwa Young Africans kwenye ile mchezo?
Moja kilichokosekana ukiachia mambo mengine, lakini uwezo wa mwalimu Saidi ni mdogo kuivusha Yanga kuipeleka katika wale mashindano.
Mwalimu amewagharimu
Vibaya mno.
kimahesabu, kimbinu.
Amefeli. Na mimi niliamini kwa matokeo yale, niliamini kwa makubaliano ya mkataba Dar es Salaam Young Africans na Saidi, na niliamini Saidi mpaka saizi hastahili kuwepo katika klabu ya Yanga.
Arudi nani? Come on.
Mikataba ipo. Moja ya mikataba kuivusha timu kuipeleka kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga amevuka. Huu mkataba upo umevunjika.
Sasa si hatujauona huo mkataba.
Mimi nimeuona na ndio maana nasema.
Kaka, vya Young Africans vya ndani wewe unavyo.
Hata mimi si watani wangu wale.
Sasa wewe unavipataje kaka?
Najua napata kiutani utani. Eti kocha anaitwa Saidi. Wewe kuna mzungu anaitwa Saidi.
Walikuwa na banana pua. Kisugu.
Kaka, mimi nataka nikwambie katika vitu ambavyo mimi sina mapenzi navyo duniani. Mboga moja inaitwa maharage.
Haujawahi kuipenda?
Lakini ile filimbi tu anapiga ni mwamuzi pie pie. Kwa mara ya kwanza naingia mfukoni naambia watoto, mama watoto leo kanunue maharage, leo na hamu ya kula maharage. Kwa furaha niko nayo. Serious, lazima tuzungumze Jafet. Football ni mchezo wa wazi.
Wazi.
Analysis ya Yanga pia nayo imeferi, imeshindwa kumsaidia mwalimu Saidi wa Yanga. Kwa nini nasema imeferi? Tujaribu Jafet kuangalia game approach. Tayari tunaamini MC Alger hawezi kuja kupushi kwa sababu matokeo atakayopata hata suluhu kwake anafanyaje?
Anapita.
Anamsaidia. Siku zote kwenye football lazima tukubaliane, moyo wa timu ndani ya pitch ni kwenye midfield. Huo ndio moyo wa timu. Mwalimu unakwenda kutengeneza game approaching, unaanza na mastrikers watatu.
Watatu.
Tena kibaya zaidi mastriker wale watatu aina uchezaji wao unafanyaje? Unafanana. Kwa sababu unapozungumzia Mzize ni striker mzuri, unapokwenda kumzungumzia Dube ni striker mzuri, unapokwenda kumzungumzia Musonda ni striker mzuri. Lakini ukiangalia kitaalamu ni mastriker ambao wote wanacheza kwa staili moja.
Mmoja.
Maana yao staili wanacheza nao wanapenda sana katika mipira ambayo niwekee ili tuweze kukimbizana nipige.
Nikakuweke.
Lakini wakati huo nyuma ya Mzize, nyuma ya masweka watatu unamweka nani? Aziz Ki.
Aziz Ki mmoja.
Aziz Ki akiwa na dabo pamoja na nani? Na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya unampa kazi mbili, unampa kazi ya kuattack, unampa kazi na kuholding.
Baba
Unapompa hizo kazi katika nyakati kama hizi, jua kali, joto, maana yake mashine lazima ikanoki.
choke.
Football hiyo.
Sasa kumbe hata Sidi alishindwa kutoa.
Tulia, football hawezi. Hayo mambo akina Edna Lema, akina Ally Kamwe bwana, sio Saidi. Alafu wakati huo unamweka chini ya Aucho. Aucho ndio unamweka kiungo namba 1 ya kufanya nini? Holding. Utaboka. Kwenye akaunti zilikuwa zinapiga, Boka alikuwa mkabi kwa sababu Boka ni bodaboda, kazi yake kukimbia bila maarifa.
Boda boda.
Wakamwachia akamwambia wewe Boka kimbia. Sasa leo kama mimi Kisugu najua taratibu ya football kama hivyo, wewe Saidi unashindwa nini?
We Side we. Side.
Na yule si Saidi yule Muislamu yule.
Yule Saidi. We Saidi we.
Yule Ramadhani anakwenda kufungia kwao.
Yamefikia huko kaka. Itabidi atafute wakarima.